Ambia katoto nyonya ama nipatie anko. Hapo akisema sijui wahubiri, sijui wanakula kondoo, mnataka tukule nyasi? Hata ukiwa na mke wako unaangalia mtu mpaka unagombwa, unaangalia mbele. Hallelujah. Tell your neighbor you don't know you are sitting next to who. Unajua watu wanaweza kuangalia ile nguo umevaa ni mtumba, wafikirie wewe ni mtumba. No, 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 no. There is a mission and a standard. Jesus Christ's mission was to the poor, but his standard was a bit higher. Sina pesa lakini kwa wallet siwezi kosa kitu. I have 1,000 shillings here. Let me talk to somebody here. I don't care how much wataiangusha na kuipaka chafu, the value remains the same. I don't care wanasema nini juu yako. None of my. I don't need anybody's body to become somebody. I am somebody without their bodies. So they should mind about their own. The value remains the same. Ati umezeeka. Buchere yote inauzwa nyama. Problem ni vile utapika nyama yako. Kuna wanataka chemusha, karanga, kapilipili kwa ubari, you know? So ukitoka hapa siku ya leo, don't hate who you are. That's point number one. Point number two, pesa ni kutafutwa zinatafutwa. Na ukizitafuta hasikosagi kukuja kwa mwenye anatafuta. Ubaya ni ugoje baba yako akufe ndio ugawe mali. Na hata labda hata hiyo mali si yake, aligawa baba yake. Kwa hivyo lazima ujitafutie yako to maintain your value. So usiniangalie kama mimi ni wa blue, kama hujui vile ninakwambia. Value shows somebody the freedom that you have. Show me how responsible you are and I show you how free you are. Freedom and responsibilities goes together. I have some money here. Nah, don't worry. Don't worry. I'm not here to brag. It's only I have it. Hii pesa ni ya Tanzania. Ni sijui ni ya Tanzania. Ni 1000. Hii ni 1000 na hii ni 1000. Problem ya hii 1000 haiko kwao. So katika maisha lazima utafute kwenu. Ukitafuta kwenu utakuwa variable wapi? Saa hii nikipanda pale niitishe Guinness. Sorry, niitishe kai. Sorry. Sorry. Come on. That is a slip of a tongue. Mimi sikunywi, labda inapeanwa. Sasa hii denomination does not have value here. Let me ask you, why do you jinua sana na hujafika hapo? Utatoka kwenu. Wacha wale wako huko juu wakae hapo. Hata wewe unapimia pale. Ni kama ukienda mazishi. Maiti akiteremshwa anaambiaga mtu. Wale wameangalia, mimi siangaliagi. Hata nikisikana siangaliagi. Ikiteremuka inaambiaga wale wako juu. Nilikuwa hapo na pahali ninaelekea, hata wewe utakuja. So uko hapa Churchill siku ya leo and you are unachezea kadi zako mahali si ya klasi yako. Wewe rudi chini tafadhali. Rudi chini. Nishikie hii. Rudi chini, rudi.
Rudi chini, kuna vitu huwezi shikiwa. Kuna vitu huwezi shikiwa. Unaona? Mimi nilipooa nilikuwa sina mali. Nikaoa msichana ambaye hata ako klasi yangu. Problem ni nikipanda ni muache. Lakini kama ninapanda na tupande pamoja, we are going to maintain our home. Lakini nikipanda ni muache, oh my God, atakuwa nyumbani tu akiimba nyimbo za Kikuyu, akivua nguo, mwathani wakwa yakaniria tawa na ici anabadilisha igĩgaciara mwana anetawe anabadilisha ona gucuthĩrĩria ndigacoka. Saa hiyo nimemuacha pale na mimi niko ofisi. Kuna wasichana juu wanakaa kama boti, chupa ya Coke. Waenda uiangalie, nyembamba. Wanashinda kwa ofisi, wamebeba tray wakiimba nyimbo za Kizungu. Promise me son not to do the things I've done. Walk away when you can. Anaweka hapa, anachukua ingine. You are my bread when I'm hungry. Mimi niko na makaratasi. Do you expect nikifika nyumbani nikute nikigaciara mwana aneta? Do you want to tell me watakaa kwa class moja? Kwa hivyo wamama nyumbani wasipige kelele ati huu tunakaa na yeye, sisi ni kama wamama wawili. Hana problem because hiyo kitu does not satisfy downstairs. It satisfies upstairs. Na upstairs is always satisfied in the office. Akipita hivi mimi napiga bija, sijui niko kwa ofisi. So wale wako nyumbani na lazima wajue bwana anafanya kazi wapi, ndio wapee wale compare. Failure to that, you are going to lose all your homes. That is why many people today, they don't have morals. Morals are rotten. Unaona mtu anatembea na mke wake, ukitaka kujua mke wa mtu Nairobi, angalia mama ameachwa hatua 6 na anapiga kelele. Anasema huyo ni bibi ya, ni mke wa mtu. Hata bwana yake anamwambia angalia hiyo, siangalii. Ukiona mtu Nairobi town hii ameshika msichana namna hii na wanatembea in Nairobi streets, there is 99% truth si mke wake. So ukitoka hapa, ndio sababu nimepewa mwisho. You go and look at your value, bring back your morals, don't let your morals be rotten. Ati hata ukiwa na mke wako unaangalia mtu mpaka unagogwa, unaangalia mbele. You know, let's not kill our morals. Let's not. Let's not. Let's not. Remember, your value remains where you have kept it. So, jiinue kidogo. Don't expect anybody to tell you you are smart. You better know you are smart without their opinion. Mimi nikinunua hii suti, hatukuwa na wewe. I don't want compliments. Mimi nikivaa kiatu yangu, hatukuwa na wewe. So whether you tell me you are smart or you are not is none of my business. Watu wengi chini hapa wameuawa na verbal curses. Verbal curses. Everybody wherever you go, they throw verbal curses to you. Muone hata hanyoi. Na unajua akisema sasa hujui ni wapi hunyoi. You know? Hata hanyoi. Sasa hata wewe hujui ni wapi hunyoi. So it is good to be presentable in public and in private. Wanaume tukivaa vests. Vest ni so. Vest ni ya white, unaivaa mpaka inakuwa ya black na bado unainama. No. Ina reduce class yako ile umejiweka.
Ukitoa socks zako, ukitufukua socks wengine vidole imetoka hivi. Na amelipa 500 na socks ni 50. Sasa unashindwa tafadhali. Kwa hivyo hata mkitoka hapa, you know who you are. You are who you are when you are alone. Wewe hauko vile umetujiletea hapa. Hakuna, hii ni kujibaba ya kutuonyesha. Wewe ni wewe wakati uko hapo peke yako, unakaa hivi kwa nyumba, uko na vest na hiyo ingine, na bado unasikia upepo inaenda pande gani, kwa sababu imeiko na mashimo pande mingi. Tafadhali, ukitoka church ili uende nyumbani, I want you to lift up your standard. Praise the Lord. Nobody will lift up your standard. It's you yourself. Unajua maisha ni kama hurubaru, inaenda mahali unaielekeza. Na ukisimamisha haisogi. Kwa hivyo acha kushinda hapa ukiblame watu. We don't want blame game. Wewe ulifanya nifanye hivi, wewe ulifanya. No, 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 no. Forget about them. By the way, your mother was not interested with you. She was enjoying. Kwa hivyo ukipata shida usiende kumuuliza mimi ni wa nini? Mimi ni wa nini? Hata yeye hajui. Hata hakuwa na haja na wewe. Ni Mungu alikuweka wapi? Hapo. Kwa hivyo tukitoka hapa from tomorrow ni kifua mbele. Because you know who you are. Streets za Nairobi ukiweka mfuko hivi, wacha watu wachape beggars. Usianze kushinda ukifanya hivi kwa streets. No. You are not a common person. You are a special person. Then act like a special person. Walk like a special person. Do things like a special person. Juzi tulikuwa hatuna pesa. Mke wangu ananiletea shida. You know them, you guys. Wanaume, eh? Wanaume, ah. Nikamwambia twende shopping. What's wrong with you? Nikagurumiza gari. Wale hawajui kama niko naye, niko naye. Tukaingia Westgate. Juzi tu. Baada ya hiyo Westgate kugongwa. Because I just stay next there. Sasa unavuruta hiyo kitu ya supermarket. Weka vitu. Hakuna mtu anakuuliza. Bia mama unataka nini? Weka. Weka vitu. Come on. Pray with people's psychology. Don't joke. Weka mali. Weka mali, unamwambia umetosheka. Ya, gojea mimi kwa gari. Akienda kwa gari, sukuma kigari. Ukifika karibu na mahali ya kulipia, weka kando. Angalia exit. We toka. Walk out, umwambie I forgot my card. That's only the problem. I shall do the same shopping tomorrow. Hata kutukana, atapumzika na aseme Gai, mbona ulisahau? Na wewe umwambie ni shaitani, ni shaitani. Shaitani. Ila kitu umeweka ndani yake ni hope, kwa sababu the only thing you don't want to lose is your value. You are very variable. You are very variable. Tundo wa mama, wasichana mlio hapa na wamama, asubuhi usiangalie mtu akwambie you are, angalia kioo, paka mafuta, fanya hivi, fanya hivi, shika ma KCC, fanya hivi. Look at the mirror, talk to the mirror and tell it, I am fearfully and wonderfully made. Na ugeuke uambie, marvelous is the work of the Lord. And my soul knows this very well. Don't expect people's compliment to know who you are. Hata bwana yako akikuangalia vibaya, shika vidole hivi. Mwambie usione chaoza utupe. Chaweza okotwa ushangae. This is communication. Abraham anaulizwa na kijana yake, Daddy, Tuko na kuni, tuko na kisu, tuko na moto, wapi kondoo ya kuchinja? Baba anageuka anamwambia Mungu atapeana. Simple. Na wanasoga kwa sababu mzee anajua kondoo ni nani. Ni huyu mtoto. Na ukijua kikuwa kikubwa, kama kingeambiwa ndio kinaenda kuchinjwa, kingeishia. Lakini kwa sababu ya communication, walipofika mlimani, hata wakatengeneza kuni na kila kitu and everything. Oh my God, hata kijana ndiye alijiwekelea. Ubaya, nimesoma Biblia tatu, ya Kizungu, ya Kikuyu na ya Kiswahili. Hawakuongea after that. Hawakuongeleshana tena. Communication is good. Okay, when AIDS came, AIDS, AIDS, AIDS. Although nyinyi watoto, watu wadogo, mnaharibu hiyo, mnasema ati it is American idea of discouraging sex. It is wrong. AIDS ni ugonjwa. Wakati ilikuja, kijana wa kwetu mmoja anaitwa Shege ndiye alikuwa wa kwanza kukufa. Sasa sisi tukiwa wadogo, mimi nikaenda mazishi nikiwa kijana mdogo. Kijana mdogo tu, wamama nao wanaongea ovyo ovyo kwa mazishi. Saa ingine you have to look ways around you. Wanasema Shege alio nilio, wanaitaja ati Shege amekuliwa na nini sasa? Unajua hii huwezi sema, hii huwezi sema. No, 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 no. By the way, mimi nimeokoka. Shege. Shege. Kwanza kwa Kikuyu ni baya ati Shege alio ni wanaitaja. Na mimi nikafika kwa nyumba tu nikakaa tu nikaulizwa, Kuria, umeshinda wapi the whole day? Nikaambia mami, ha, mimi nimetoka mazishi. Ya nani? Ya Shege. Ni nini alifanya? Ha, alione. Nikaambia mama. Na mimi sina, I'm trying to communicate at my age kwa sababu sijui kuitaja ni vibaya. Yeah? Na mimi nikaitaja. Mama akatoa kuni chapa kwa jiko. Nikatoka nje nikaanza kelele. Unanipiga. Sasa kwa nyumba volume ilikuwa 4. Lakini kwa sababu ya uchungu sasa nje volume ni 9. Unanipiga. Na mimi nimetoka mazishi ya Shege. Na Shege ararĩirwo nĩ Kijana moja aliota. Akaota akaambia baba yake, mimi baba nimeota nimeona sungura watatu. Akamwambia, si ni wale sungura unaleaga. Akamwambia, hapana baba, hawa sungura wananitatisha. Nataka uniambie sungura wa kwanza alikuwa mnono, na sungura wa pili alikuwa mwembamba, na sungura wa tatu alikuwa kipofu. Baba yake akamwambia, kipofu ni kupenda kwa Mungu, kunona ni vile umempatia majani. Akamwambia, hapana dadi, wacha nikutafsirie. Huyu sungura mnono ni yule mama unapelekaga out ukiacha mama yangu hapa. Huyo ndio yule sungura mnono. Ulinunulia yeye TV na hukutununulia. Ukapatia yeye pesa na hukupatia mami. Sungura huyu mwingine mwembamba ni mama yangu. Kwa sababu hana kitu, unamtusi mbele yetu na unamwambia hana akili mbele yangu. Na mimi niko standard 4 sasa, ninajua mtu ako na akili na mtu hana akili vile anakaa. Baba yake akasuka na sungura watatu. Sungura watatu ni kipofu, ni wewe kwa sababu hauoni, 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 hauoni haya, hauoni. You don't see, you don't see this. Kwa hivyo sungura mlio hapa, habari yenu. Sasa ukitoka Churchill usiseme tu ni kucheka ulicheka. Wewe ukienda nyumbani ukihoragia mimi ni sungura gani? Na ukifika nyumbani uchange, ukuwe yule sungura mzuri ambaye anajua kubalance. Kijana moja aliangalia baba yake akaona hata nunuliwa baiskeli. Alikuwa standard 4. Standard 4. Akaambia baba yake, baba wacha nikwambie, ninunulia mimi baiskeli na nitakwambia nani analalaga kitanda yako wakati umeenda.
Baba yake akasema, "Gai, kuna mtu iko. Nunulia mimi baiskeli uone." Now the problem we have with people ni kudhaniana. Many people have got bees in their bonnet. Sorry for using idiomatic expression. Many people have got evil in their mind. It is very wrong to have evil in your mind. Wakati huu mzee aliambiwa ati kuna mtu analala kwa kitanda yake, alianza kuangalia ni nani huyo? Ni Pastor Kuria? Hapana. Ni Kanini Kega? Hapana. Ni nani ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni huyo. Akaangalia akaona wanaume kama saba. Akaenda akakuja na baiskeli. Akapatia kijana. Na akamwambia, tafadhali sasa niambie. Acha niendeshe. Kijana akaendesha mpaka jioni. Jioni ikafika. Niambie baba, nitakwambia nani analala kitanda yako wakati hauko. Ni mimi. Sasa labda uko hapa na una mafikira mabaya kuhusu mke wako yule umeacha nyumbani. Wacha na fikira baya. Hakuna kitu unaweza kumfanya saa hii. Hata tangu ulipofika hapa na saa hii, kama kuna kitu alikuwa akifanya. Kwa hivyo, it is good to have good mind. Good mind. Look at your neighbor and tell him or her you are heaven material.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mwenye alikudanganya utaenda mahali ingine alikudanganya. Wacha hivyo, hawa akina MC wana shida hapo akisema sijui wahubiri, sijui wanakula kondoo. Mnataka tukule nyasi? No, I'm asking. No, kondoo tunapeleka kondoo kwa nyasi. Na sisi kondoo ikinona, kwa sababu kondoo ikiniona nikikula nyasi, si mimi itafikiria mimi ni kondoo mwenzake. Sasa zitalishwa na nani? Let me tell you something. Siku hizi mambo imeharibika sana. Juu watoto ambao tunapeleka shule, unashindwa ni mtoto ama ni mama ama ndiye anatawala ama anafanya nini. Kwa sababu mama anafikiria every child in the school must be an A material. Surely. Sasa Mr. Jega alikuwa akinipiga ati nimeshindwa kuandika jina. Mti ni ya green. Inakuraga na hii green. Hiyo green si chlorophyll. Ati nimeshindwa kuandika chlorophyll. Na Mr. Jega akanipiga. Hebu niambieni kazi ninayofanya saa hii na chlorophyll. Surely. Sasa ingine, sasa me, my last born is now 20, I think 25 years old. And hajawahi kukua ati namba moja per day ile. Anakuwa namba moja per day. Na mimi siwezi kumchapa. Kwa sababu juzi alianguka hesabu, nikamwambia umeanguka hii, kwa sababu mimi najua kuanguka ni X, kupata ni right. Akaniambia, daddy, nimeanguka, ni sawa, nionyeshe vile inafanywa. Nikamwambia hata kwa mama yako huko anakuita. Sasa nilikuwa naambia mtoto wangu hata kama ako ras, namwambia daddy, try next time, at least kuwe na mtu nyuma ya. Lakini huwezi kupiga mtoto ati umekuwa ras, umekuwa ras, umekuwa. Anaharasiwa shule, anaharasiwa barabarani, na wewe unamharas kwa nyumba. Please, let's give our children heaven in our houses. Ni heaven yao. Ni heaven yao. Somebody say amen. Is there heaven? Mama yangu alikuwa, mama ukimwambia kitu ana understand na mama ni mkubwa na mimi ni mdogo. Sasa kuna katoto kalikuwa anaitwa Joki, kalikuwa kamekatika hapa alafu kakashonwa. Sasa kalikuwa kana stomach kidogo. Sasa Joki tulikuwa tunaenda mtoni tunafanya kawama. Kuna mtu ajui kawama. Na hiyo sasa mnaona mna understand kiujiga. Juu hii kawama tulikuwa tunafanya si ya sex. No, we were too young. Ni kuchukua jorori ile nyeusi na kumumisha wapi? Kwa matiti ndio ikue kubwa kama ya mama. Sasa Joki anakuja anakuta mama akivua nguo anamuuliza, mama unia. Mimi nasema, sema Joki. Wapi unia? Unamtakia nini? Unia wa ni msuni. Kwa nini? Unafanyaga awama. Sasa Joki anafukuzwa na karai, anafukuzwa na nguo because mama yangu understand kawama katika age yake. That's very wrong. Sasa Joki anatoroka kwa barabara. Anasema hata ukinipiga unia ni mzuri, tunafanya awama. Sasa Sasa watu wote wanasikia. Sasa, no. So, understanding. Hata mkienda church, let's not understand, get understanding ya yule mtu wako pale. The meaning of the word is not from the source. It's not in the word, it's from the source. Ukinikuta mimi nikivua nguo, mimi ni Mkikuyu wa kutoka hapa Kabete. Ukinikuta navua hivi uniulize, "Kuria, unafanya nini?" Napiga nguo. Kwa sababu kupiga ni kuvua. I understand the word from where it have come from, not the word. Ukikuta kijana wa kwetu anavuta sigara, unafanya nini? Nakunywa sigara. Nakunywa. Let's understand it like that. Mzee mmoja wa kwetu akiwa mzee wa hawa anakatalia kanisani, anakuja kusoma. Anaambiwa ni wewe utasomea, anaitwa Jeremia. Jeremia anashika Bible. Anafanya hivi, anasema mtanisamehe niende kwa dirisha kidogo. Unajua wanakataliaga hapa. Ni kama hakuna mtu mwingine anasoma. Nasikia tu mara moja amesema, mtanisamehe nitasoma pole pole, nimesahau my testicles. Na ningeuliza Mama Jabi, kwa sababu Mama Jabi yako hapa ni my neighbor, umebeba testicles yako, unisaidie naye. Don't msi understand huyu mzee kama anasema ujinga. It is only mistake of courage numbers. Anataka spectacles. So let's understand one another. Na tukiunderstandana hivyo, jamani, this world will be the best world to live in. Nilikuta watoto wa Sunday school wakiimba, ajali sio lazima kugongwa na gari, msichana kupata mimba hiyo ni ajali. Nikasema hapana, wait, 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 na ni Sunday school, wakoja. Kwa sababu watoto wana understand hiyo ni ajali, lakini mimi naona process. Process ya kupata mimba. Unaona watu pahali wametoka. It's a wrong process. It's not an accident. Hata ukiwakuta wakiimba, nilijaribu maraya nikashindwa, na ni watoto saizi. Hiyo ujinga yote tunaipataga everywhere, but if you have good understanding, utachukulia hawa watu wote wako sawa na utafurahia kila kitu, na utakuwa ukienda kanisani, na wale hawaendagi wakuje Blue Spring pale Thika Road, ni mimi nakuaga hapo. Nakuaga hapo nikuhubirie, ukiokoka uende kwa Mungu, sadaka tuende naye nyumbani. Ambia katoto nyonya ama nipatie anko. Hapo akisema sijui wahubiri, sijui wanakula kondoo, mnataka tukule nyasi? Hata ukiwa na mke wako unaangalia mtu mpaka unagongwa, unaangalia mbele.